Tu Yanga kwamba pale Zanzibar hakuna jumba la maajabu kama lile jumba ambalo liko Mbweni pale. Kwa hiyo kama kuna namna ile jumba pale Mbweni lilichangia wao kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba, basi wajue kwamba Zanzibar hilo jumba halipo. Kwa hiyo wajiandae vizuri, kwa sababu mnyama ni yule yule. Mnyama ni yule yule, moto wake ni ule ule wa msimu uliopita. Kila kitu kiko vile vile. Kwa hiyo kwa sababu kule juu hakuna jumba la maajabu, wajiandae kisaikolojia, na wakipoteza mchezo, paredi ya Simba ya Ngao ya Jamii inaweza kuanzia pale pale feri pale kuja mpaka Jangwani pale ipite ikamalizikie Karume. Subirini mtaona. Wawe makini Yanga, hamna jumba la maajabu Zanzibar kama ile ambalo liko pale Mbweni.
Kuelekea dabi ya Kariakoo Simba na Dar es Salaam Young Africans kule Zanzibar, mchambuzi Alex Ngereza amewapa onyo kali sana Young Africans kwamba kule Zanzibar kutakuwa hakuna tena jumba la maajabu, kwa maana ya kwamba tunakumbuka ule msimu uliopita Yanga waliweza kuingia katika jumba la maajabu kwenda kubadilishia nguo badala ya kwenda katika vyumba maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo. Sakata hilo liliweza kuzua maneno mengi, liliweza pia kuwafikia hadi uongozi na Dar es Salaam Young Africans walipigwa faini ya takriban fedha nyingi kweli kweli za Kitanzania. Sasa kwa hilo amejaribu kuwatahadharisha tena kwa mara nyingine kwamba sasa hivi hakutakuwa na lile jumba la maajabu tena. Kwa hivyo Yanga waende kubadilishia nguo katika sehemu sahihi na kufungwa kutakuwa kuko pale pale, kwa sababu hakuna jumba la maajabu ambalo walikuwa wanalitegemea. Huo ni mzaa wa Alex Ngereza mwenyewe akiwa anawapa mzaa Dar es Salaam Young Africans. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana juu ya hili, licha ya kwamba ni utani, lakini pia je, kuna faida gani pale ambapo labda timu haiendi kubadilisha nguo sehemu husika, hasa katika mechi kama hizi ambapo mara nyingi wanakuwa wakihusisha na imani za kishirikina? Japokuwa Young Africans walijaribu kujitetea katika hilo, si imani za kishirikina pekee ambazo wanaziamini, bali ni katika ishu za kiusalama ambapo wanaamini kwamba wachezaji huwa wanawekewa dawa ambazo zinawapunguzia nguvu kwenda kupambana uwanjani. Kwa hivyo basi kunakuwa hakuna usalama, kwamba vyumba vya kubadilishia nguo vinanyunyuziwa dawa. Hiyo pia ndio sehemu ambayo ndio sababu ambayo inawafanya pia wasiende kubadilishia nguo kwenye vyumba husika ambavyo wamepangiwa, kitu ambacho kinawafanya wao wavunje sheria. Tunakumbuka Rais Wallace Karia yeye mwenyewe alizungumza adhabu kwa kila yule ambaye atakiuka sheria hiyo, kwamba atakwenda kubadilisha nguo katika sehemu isiyokuwa sahihi, basi kuna adhabu kubwa sana atapatiwa, ikiwemo kukatwa pointi 5 katika ligi. Sasa tukiangalia mechi hii si mechi ya ligi, ni mechi ya ngao ya jamii na hapo haihusiani na mashindano yoyote makubwa kwamba unaweza kukatwa pointi au vipi. Sasa tunajiuliza maswali kama mtu akavunja sheria katika mechi hiyo, basi atakatwa faini au atakatwa pointi ngapi na kwenye mechi gani, na ama anaweza akapigwa faini kama kawaida. Hapo ni mashabiki pia walikuwa na maswali juu ya hilo, na mimi nikaamua kulifikisha hapa. Je, kuna mtu yeyote ambaye anaweza akawa na uelewa juu ya hili kwamba mechi hii ni mechi ya ngao ya jamii na ni mechi ambayo ya ufunguzi tunaweza tukaita hivyo, na haihusiani na pointi yoyote? Na je, ambaye atakiuka masharti katika mechi hiyo ni kifungu gani cha adhabu ambacho kitaweza kumkabili baada ya hapo? Lakini ikumbukwe bingwa mtetezi wa mashindano haya, bingwa mtetezi wa ngao ya jamii alikuwa ni Dar es Salaam Young Africans. Na sasa hivi tunaona kabisa Yanga wamesajili kweli kweli. Kuna mchezaji hatari zaidi wanamuita Peter Shalulile kutoka kule nchini South Africa, anafanya vizuri kweli kweli. Na mechi ambayo imepita ilikuwa ni mechi ya Yanga Day. Mchezaji huyo aliweza kucheza mchezo mzuri na alifanikiwa kufunga bao la penalty ambalo alilipata baada ya yeye mwenyewe kufanyiwa foul na golikipa wa timu ya kule Kongo. Sasa leo hii tunaenda kushuhudia wachezaji wenye hadhi ya kimataifa, tunaweza kusema kwamba international players ambao wameingia katika ligi ya Tanzania. Tukienda kule nchini South Africa kuna huyu Peter Shalulile, lakini pia kuna huyu wanamuita nani huyu Keletso Makgalwa, naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana ufundi, lakini pia kuna wachezaji kutoka kule nchini Zambia.
Kwa hivyo dabi ya Kariakoo itakuwa na wachezaji wa kigeni wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuongeza ile ladha. Kikubwa ni kwamba timu ambayo itakuwa imesajili sana wachezaji wengi lakini ni wazuri itakuwa na changamoto ya kwamba kuna ile kitu ambayo wanaita chemistry ambayo ilitakiwa iwepo kati ya wachezaji. Kutakuwa hakuna ile bondi ambayo wengi wanaitarajia kwa sababu ya kutokuzoeana. Ingalia kuwa Simba Sport Club kuna wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo ukiachana na dirisha kubwa ambao kwa sasa tayari wameshakuwa na ile bondi na combination yao imeweza kukaa sawa, kwa sababu kuna mchezaji kama Anicet Oura Libasage na kina Neo Maema na wengine wengi zaidi. Kuna namna moja ama nyingine tayari wameshakaa sawa na wameshaweza kuelewana. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuna bondi ambayo utaiona kina nani huyu Rushine De Reuck na wengine wengi kibao ambapo wamefanya vitu vikubwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo tayari wachezaji ambao wana maelewano au wengine ambao wanaingia sasa hivi kuna namna moja ama nyingine wanaweza wasi affect Simba moja kwa moja. Lakini issue ya Selemani Mwalimu pengine inaweza ikawa pia ni moja kati ya jambo ambalo linaweza likawa athiri Simba Sport Club kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni moja kati ya mchezaji ambaye alishakuwa amejumuishwa kwenye kikosi na ameondolewa ghafla. Sasa mpango wa mwalimu inakuwaje? Hayo ni maswali pia mengine ya kuweza kujiuliza. Na wakati huo sasa mimi sina la ziada, tuandikie maoni yako kwenye comment hapo. Langu jina ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.
Steve Barker awafariji wanasimba baada ya mchezaji wao pendwa kuhamia Yanga. Jina langu ni Ajmina Ibrahim na hii ni Spruce Online TV. Ungana nami hadi tamati. Nimependa namna kocha wa Simba Steve Barker anavyowazungumzia wanasimba kwa kujiamini na kuwajenga kisaikolojia. Anaposema Simba ni timu ya kushinda mataji, anaonekana kutaka kuwapa mashabiki ujumbe ya kwamba klabu yao bado ina uwezo wa kupambana na kutengeneza historia licha ya changamoto zinazoweza kujitokeza ndani ya msimu. Maneno hayo yana uzito mkubwa, hasa ukizingatia kile ambacho kocha huyo alikifanya akiwa na Simba msimu uliopita. Simba alifanikiwa kushinda FA mbele ya Azam, jambo lililoonyesha kwamba kikosi hicho kilikuwa na uwezo wa kupambana katika mechi kubwa na kufikia malengo yaliyowekwa. Pia walifika katika fainali ya Kombe la Muungano ambako walicheza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo, Barker anapozungumza kwa kujiamini hivi, si rahisi kuyachukulia maneno yake kama maneno matupu. Kuna mambo ambayo ameshayafanya akiwa ndani ya klabu na hilo linampa sababu ya kuamini ya kwamba Simba inaweza kuendelea kupambana kwa ajili ya mataji. Ni kweli kwamba kwa sasa wanasimba wanaweza kuwa na maumivu baada ya kuona mchezaji wao pendwa akihamia Yanga. Lakini huo ndio uhalisia wa soka. Wachezaji huja na kuondoka, lakini Simba Sports Club itaendelea kubaki kuwa Simba. Mchezaji anaweza kubadilisha jezi, lakini historia, heshima na ukubwa wa klabu haviwezi kuondoka pamoja naye. Wanasimba hawapaswi kuruhusu maumivu ya kumpoteza mchezaji mmoja yawafanye wasahau ukubwa wa timu yao. Badala yake, wanapaswa kuamini mchakato mpya, kuipa nafasi timu na kusubiri majibu kutoka ndani ya uwanja. Mchezaji ameondoka, lakini Simba haijaondoka. Mashabiki wamebaki, klabu ipo, historia ipo na safari ya kutafuta mataji bado inaendelea. Kama Barker anavyoamini Simba ni timu ya kushinda mataji, sasa ni wakati wa wanasimba kutuliza mioyo, kuacha yaliyopita na kuangalia mbele kwa matumaini. Huu ni mpira. Leo mchezaji yupo kwako, kesho anaweza kuwa kwa mpinzani, lakini upendo wa shabiki wa klabu yake haupaswi kubadilika. Wanasimba, msivunjike moyo. Msimu mpya ni ukurasa mpya. Tuiache kazi izungumze ndani ya uwanja, lakini pia tusubiri tuone vita ya Wathaus Bongo. Ahmed Ally anaifanya kazi yake vizuri sana. Shida ni moja, kwenye kazi yake kuna baadhi ya taarifa huwa anapewa na uongozi zikionekana ni za kweli, na yeye anazifanyia kazi na kuzitoa kwa umma kwa sababu ni sehemu ya majukumu yake. Baadaye inakuwa kama ishu ya Selemani Mwalimu. Hapa wala huwezi kumkosoa Ahmed Ally kwenye kazi yake, maana yake waliopo juu yake wamemwangusha kwa kufanya utekelezaji wa kile ambacho kilionekana public siku ya Simba Day. Kwa namna moja au nyingine, naamini hata Ahmed Ally kuna mahali anakuwa anaumia.
Credibility yake inaongezeka kwa umma, hasa kwa mashabiki wa Simba kulingana na taarifa anazowalisha. Muda mwingine wanamuona kama muongo, lakini niwaambie yeye si msababishi wa hilo. Wale wanaompatia taarifa na yeye kuja nazo kwa umma ndio wanaomwangusha. Msemaji anapaswa kuwa na taarifa za kweli kuhusu klabu, zaidi sana zile ambazo anakuja kuzitoa kwa umma. Simba kama taasisi ndio ina nguvu ya kumfanya msemaji wao ashine public au asishine. Wekeni mambo sawa viongozi wa Simba. Mambo mengine mnafanya kwa kiwango cha chini sana pasipo kiwango kikubwa cha uwazi na weledi. Ulikuwa nami Ajmina Ibrahim na hii ni Spruce Online TV. Kwa heri mpaka wakati mwingine.